Matabibu nchini sasa inataka baraza la magavana kuwapa kandarasi za kudumu maafisa walio chini ya mpango wa UHC kama ilivyoagizwa na Wizara ya Afya. Wakizungumza katika kongamano lililowaleta pamoja matabibu katika kaunti ya Kilifi kujadili afya ya akili na masuala yanayofungamana na maslahi ya matabibu hao, viongozi wa miungano hiyo wamesema kuwa ni jukumu la serikali za kaunti kutekeleza agizo hilo, kwani tayari bunge la kitaifa lilitekeleza ama lilitenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wake. Aidha, wamezitaka serikali za kaunti kufuata miongozo ya kazi kulingana na vile ilivyoratibiwa na tume ya kutathmini mishahara ya wafanyikazi wa umma nchini SRC, la sivyo matabibu hao watagoma. Haya yanajiri baada ya magavana kudinda kuwaajiri zaidi ya maafisa wa afya 7,000 walio chini ya mpango wa UHC kinyume na maagizo yaliyotolewa awali na waziri wa afya Aden Duale.
Upon all the Council of Governors, all the county governments in this country to ensure that our clinical officers who've been on UHC wao watakuwa absorbed on permanent and pensionable. Pia we are also calling upon all the county governments in this country to ensure that our career guidelines is implemented to the fullest.
Lazima career guideline iendelee kufanya kazi kama vile ilivyoratibiwa na Public Service Commission. Na kama vile pia rais wetu alisema na pia waziri wa afya, ni lazima maafisa walio chini ya kandarasi za UHC waweze wakapatiwa kandarasi ya kudumu ama PNP.
Katika kaunti yetu ya Kilifi wale maafisa tabibu ambao wameweza kuajiriwa ni 170 peke yake. Na ikumbuke kwamba katika kaunti yetu ya Kilifi tuko na hospitali zaidi ya 150. Kwa hivyo ukilinganisha ni kama tuko na afisa tabibu kila hospitali moja. Kwa hivyo nimeweza kuwahimiza kwamba tuweze kutengeneza komiti ambayo tutaweza kukaa na gavana ili kwamba zile issues ambazo zimekuwa zikiwakumba kwa muda tuweze kuziresolve moja baada ya moja bila mzurutano wowote.
Kwingineko, wabunge